Kiliwachochea mkasema kwamba ngoja tuanzishe hii Clean Cooking Association of Kenya? Ni kitu gani kiliwapatia huo mshawasha?
Asante sana, hiyo ni swali nzuri. Ile shida iko ni kwamba watu wengi Kenya nzima wamekuwa wakitegemea upishi wakitumia zile mbinu za kikale. Na ile utafiti ambao umefanywa ama umefanyika inaonyesha ya kwamba zile mbinu za kikale zikitumika zinaleta madhara tofauti tofauti.
Hizi mbinu za kale ni kama gani? Unaweza kutupatia mfano pengine tuelewe?
Asante sana. Unakumbuka ya kwamba ukitembea eneo mengi ya Kenya ama kama miaka kadhaa zilizopita, watu wengi wamekuwa wakipika wakitumia mawe tatu, na kwa hii mawe tatu ndio walikuwa wanaweka niseme sufuria zao za kupika, na pia waweze wakitumia kuni. So unakuta ya kwamba hii mawe tatu ukiangalia ni kwamba iko na disadvantages ama haifai, kwa sababu kwanza ukipika na mawe tatu inatoa moshi mengi inatoka. Ya pili ni kwamba inatumia kuni mingi. Ya tatu ni kwamba ile moto iko open, iko wazi na ni rahisi mtu kuchomeka. Na pia kuna vile ile moshi ambayo inatoka pale, unapata kama ukiangalia kama zile jikoni za kitambo, unakuta ukiangalia ukuta ya jikoni ilikuwa Iko black kabisa.
Iko black.
So inakuonyesha hiyo moshi si safi, na kama inaweza chafua nyumba, then inamaanisha pia mtu mwenye anapika ama mwenye anaishi kwa hiyo nyumba, hiyo moshi iko na madhara kwa maisha yake, Kwa health yake iko at risk.
Iko at risk. Okay.